Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Tujue ni kwa njia gani tutanunua gesi yetu na mahitaji yetu ya gas kutoka nchi ya Tanzania.
Tanzania na Kenya kuanza kuuziana gesi ikiwa matunda ya mazungumzo ya marais wa nchi hizo.
Kwa leo nimehitimisha kazi ya kuuza mali zilizokuwa zimeshikiliwa kwenye godown hili.
Shirika la nyumba limeendesha mnada wa mali za mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Naam, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameridhia nchi yake kuanza kununua gesi kutoka Tanzania tofauti na awali ambapo amekuwa akinunua kutoka mataifa ya Ghuba, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ukuzaji wa biashara baina ya nchi hizi mbili. Ombi hilo amewasilisha kwa Rais Dr. John Magufuli katika siku yake ya pili ya ziara yake hapa nchini, ambapo kibarua hicho kimeachwa kwa mawaziri husika kuangalia mahitaji ya Kenya ili waanze kupata gesi kutoka nchini. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Siku ya pili ya ziara binafsi ya Rais Kenyatta kijijini Mlimani huko Chato, ambako Rais Dr. Magufuli yupo mapumzikoni, ilianza kukutana faragha na kuwa na mazungumzo yao wawili. Baada ya kutoka faraghani, wakaanza kuainisha makubaliano waliofikia ikiwemo la kuanza kuuziana gesi.
Tumesema mawaziri wetu waongee, sisi kama Kenya tujue ni kwa njia gani tutanunua gesi yetu na mahitaji yetu ya gas kutoka nchi ya Tanzania, na ndio sisi wakati tunauza, hata Watanzania pia wako na bidhaa, wako na gesi na mambo mengine ambao wanauzia Wakenya.
Kwa hiyo Tanzania tuta benefit na gesi yetu iliyopo, tutaitumia hapa, lakini pia tutaanza kuexport na ita add some money katika nchi hii.
Mazungumzo ya viongozi hawa wawili pia hayakuacha kugusa yale yanayofanyika katika Ziwa Victoria ambalo linaunganisha nchi tatu za Afrika Mashariki.
Zile meli ambazo zilikuwa kule kwetu Kenya, tuko na MV Uhuru hapa, tuko na MV Victoria na zingine nyingi. Tunataka tuzirekebishe na ndio watu waweze kuanza kutumia ziwa kutransport mizigo, mafuta na pia binadamu waweze pia kuzunguka vile ilikuwa watu walikuwa wanatoka Mwanza wanaenda Bukoba, wanaenda Jinja, Kisumu, alafu wanarudi.
Na kwa bahati ziwa hili lina cover nchi zote tatu. Tanzania tuna asilimia 51, Kenya wana asilimia 5, na zilizobaki ni asilimia za maji ziko Uganda. Tusipolitumia vizuri hili ziwa, Ziwa Victoria, haliwezi likaleta faida kwa Uganda, haliwezi likaleta faida kwa Tanzania, lakini vile vile haliwezi likaleta faida kwa Kenya.
Lakini Rais Kenyatta akagusia wale wananchi kutoka pande hizi watakaobainika kufanya makosa kwenye nchi yoyote ile, akasema watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria yalipokutwa na hatia.
Sisi hatutarudi nyuma. Mkenya akipatikana akiwa amefanya hatia Tanzania atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Tanzania.
Viongozi hao baada ya kumaliza mazungumzo hayo wakasindikizana mpaka uwanja wa ndege ambapo kulikuwa na burudani kadhaa. Rais Kenyatta amekuwa kiongozi wa kwanza wa juu wa nchi aliyepo madarakani kwenda Chato, ambapo amekuwa na ziara ya siku mbili binafsi iliyolenga zaidi kujadili uhusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na Kenya.
Mali za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo zimepigwa mnada jijini Dar es Salaam kufidia deni analodaiwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC la zaidi ya shilingi bilioni 1. Baadhi ya mali tayari zimeshanunuliwa na watu waliojitokeza katika mnada huo kwa kulipa fedha taslim, huku nyingine zikikosa mnunuzi kutokana na kutofikiwa kwa bei. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
600,000, 7, 8, milioni 1.
Zoezi la mnada wa mali za Mbowe limeendeshwa mapema asubuhi, huku baadhi ya watu wakijitokeza kununua mali hizo, ambapo msimamizi wa mnada huo anabainisha zoezi lilivyokwenda.
Vitu karibu vyote vimo humu ndani vimeuzwa kasoro yale makochi, lakini tunategemea na bei. Nafikiri mmeziona ni bei tu za kawaida, kwa sababu vitu vyote vilikuwa vimekaa muda mrefu, vingi vimeharibika. Kwa hiyo bei ni za kawaida, sijapiga hesabu kwamba ni shilingi ngapi zimepatikana bado. Nikishamaliza mnada nitatoa taarifa kwamba imepatikana. Mwitikio watu mzuri, watu wameanza kuja tangu saa 2 hapa, wameangalia, kuna walioondoka, hao waliopo ni wale ambao waliamua kwamba ni lazima wanunue.
Kwa upande wake, meneja kutoka kitengo cha kukusanya madeni kutoka Shirika la Nyumba la Taifa anaeleza juu ya kukamilika kwa malipo ya deni hilo kwa Mbowe.
Kwa kawaida sisi tukishauza tukapata hela iliyopatikana tunaingiza kwenye akaunti yake. Kiasi kinachobaki sisi tunaendelea kumdai kwa sababu bado yupo. Tutatumia taratibu, tutamfahamisha bwana, vitu vyako vimeuzwa hivi na ulikuwa unadaiwa kiasi hiki. Kiasi kilichobaki lazima alipe.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika mnada huo wanasema licha ya mali hizo kuanza kuwa chakavu, lakini bei zimekuwa nzuri kulingana na thamani ya vitu hivyo.
Nimepata loti moja kwa baada ya upinzani mkali, nimeweza kununua loti moja. Loti ya viti kwa milioni 1. Vitu vimetunzwa muda mrefu kwa kweli vimeharibika, viko kwenye nani, viti vingi vimeharibika. Ni vya kwenda kufanyia repair.
Nimenunua stage kwa thamani ya shilingi milioni 5. Lakini mimi nimenunua ni kwa ajili ya kwenda kunani kuuza tu, kwa sababu imekaa ni muda mrefu, nitauzia watu kwa ajili ya atakayehitaji kutumia nitamuuzia tu.
Nimenunua majiko, mafriji, ma-AC, cupboard na cabinet file.
Mnada wa mali za Mbowe unakuja baada ya kushikiliwa kwa mali hizo kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwa takribani miaka 3 kutokana na kusubiri maamuzi ya mahakama baada ya Freeman Mbowe kufungua kesi dhidi ya shirika hilo la NHC ambalo limeshinda kesi hiyo na kuamua kufanya mnada kufidia deni lao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amemtaka mkurugenzi wa Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha anasimamia malipo ya wakandarasi wazawa wanaofanya kazi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR unaojengwa na kampuni ya Yapi Merkezi ya Uturuki. Mhandisi Kamwelwe ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake katika kituo cha reli ya kisasa Soga, ambapo amebainisha kuwa licha ya kampuni hiyo kuzingatia sera ya kuajiri wazawa, lakini bado kuna kucheleweshwa kwa malipo kwa wakandarasi hao. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Hiki ni kituo cha ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge hapa Soga mkoani Kibaha, ambapo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amefika hapa. Kubwa ni kushuhudia jaribio la treni ya kihandisi ikitembea katika kipande cha reli ambayo imekamilika, ambapo pamoja na mambo mengine amemtaka mkurugenzi wa TRC kuhakikisha wahandisi wa Tanzania walioajiriwa katika mradi huu wanalipwa kwa wakati ili kuondoa changamoto ambazo zinaweza kujitokeza baadaye.
Liko tatizo upande wa malipo, kuwalipa wakandarasi wazawa, na nikuagize ndugu yangu mkurugenzi Kadogosa, hili mliangalie. Hili ndio pekee ambalo linaweza likatuchafua, na hawa wazawa kazi wanafanya, kwa hiyo lazima walipwe katika muda ule ambao ni mwafaka. Mtu amemaliza kazi, ameleta certificate, alipwe. Na ulipaji uwe yule wa kwanza kuleta certificate ndio wa kwanza kulipwa. Tusipofanya namna hiyo tunaita rushwa, kwa sababu itabidi sasa waanze kuhangaika wamuone nani ili yule sasa aje awasemee alafu walipwe.
Kwa mujibu wa Waziri Kamwelwe, hadi sasa reli hii imekamilika kwa asilimia 56 pekee, ambapo kipande kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kitakamilika mwishoni mwa mwaka huu 2019, na endapo itakamilika itagharimu jumla ya shilingi trilioni 7.2, ambapo fedha zote hizi zinagharamiwa na serikali ya Tanzania. Upendo Michael, Azam News, Kibaha.
Licha ya idadi kubwa ya watu wanaojitokeza kupata vitambulisho vya taifa kwenye banda la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA katika viwanja vya Sabasaba, lakini bado wengi hawana viambatanisho muhimu vinavyotakiwa. Hayo yamebainishwa na mkuu wa kitengo cha mahusiano kwa umma NIDA Thomas Nyakabwengwe alipozungumza na mwandishi wetu.
Tulikwisha fanya usajili Dar es Salaam, tulitarajia kwamba namba inaweza ikawa kubwa, watu wasiopungua hata kwenye karibu 100,000 au 2 ambao wanaweza kuwa wamekuja, lakini kwa trend tunavyoiona tunaona kwamba hawa watu wanaweza wakazidi, Sababu kwa siku walianza kidogo, walianza kuja kama 1000, lakini kiangalia mpaka jana walikuwa paka kwenye bando wanakuja watu 6000. Ninavyoona tangu leo asubuhi nadhani namba inaweza ikawa imekwenda hata mara mbili. Kwa hiyo wingi wa watu na kwenda kwa kadiri ambavyo maonyesho yanakwenda na jinsi yanavyochangamka.
Changamoto gani ambayo mmeendelea kukutana nayo mpaka sasa kuhusiana tu na utolewaji wa vitambulisho hivi?
Changamoto inayokuja ni kwamba ni baadhi ya wananchi wanakuja hawana viambatisho, wana viambatisho vichache. Lakini tumekuwa tukiwaelekeza namna kuhakikisha kwamba wanapatia. Mwingine anakuwa tu anatoa excuse tu kwamba labda cheti changu kiko mkoani. Au kingine wa shule sijaenda kuchukua. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza kwamba ili tuweze kufanya uchakataji wa maombi kwa haraka ni vizuri wakaleta viambatisho. Na wenzetu wa idara ya uhamiaji wamejitahidi sana kuwa wanahakikisha kwamba tunapata vielelezo vinavyothibitisha uraia wa waombaji. Kwa sababu pamoja na kwamba ni kweli tunataka kusajili watu wengi, lakini lazima tuwe na taarifa sahihi za kuaminika zinazoweza kutumika kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kulipua kwa kutaka tu kuleta watu kwamba ionekane tumesajili, hapana. Tunakwenda kwa kuzingatia kwamba tunapata taarifa, vielelezo vinavyotakiwa kwenye usajili, na tunafanya uchujaji kwa kadiri inavyotakiwa ili kuwapa raia kitambulisho chake kama raia anachostahili, mgeni apate kitambulisho chake kama anavyostahili, au mkimbizi apate kitambulisho chake kama anavyostahili.
Ni Thomas Nyakabwengwe huyo, mkuu wa kitengo cha mahusiano kwa umma NIDA. Aliyekuwa meneja wa benki ushirika mkoani Kilimanjaro na mhasibu wake ambao wanadaiwa kutoroka katika makazi yao baada ya kutuhumiwa kwa ubadhirifu wa fedha za benki hiyo wamepewa siku 7 kujisalimisha kabla ya nguvu ya dola kutumika. Hata hivyo, tayari TAKUKURU imeshikilia mali za watendaji hao ikiwa ni pamoja na nyumba 12 na magari 6. Joseph Kingazi aliyekuwa meneja na Ombeni Masaidi aliyekuwa mhasibu wameripotiwa kutoroka katika makazi yao siku chache baada ya kusimamishwa kazi na kuanza kuhojiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema watendaji hao wanadaiwa kushiriki katika upotevu wa karibu shilingi bilioni 6 zikiwemo zile za msaada kutoka nje kwa ajili ya utoaji wa elimu ya ushirika vijijini.
Nini? Kwa sababu kwa mfano MIVARF peke yao walitupa bilioni 1.6 kwa ajili ya mafunzo ya watumishi wa benki na mafunzo ya wasimamizi wa vyama vya ushirika. Haikwenda shilingi huko, imepotea. Hapa tulipo benki ina madeni yasiyolipika bilioni 5. Kwa ukichanganya na hii inakuwa karibu bilioni 6, karibu bilioni 7. Kuna madeni mengine mengine yaliyozagaa huku na huku. Hiyo bilioni 7 pekee yake tu ingerudi ni mtaji tosha kuendesha benki. Ingekuwa vizuri kwa sababu wao ni waungwana, ni wenzetu tu, ni vile tu wamepotoka, wangejitokeza tu. Kwa sababu sasa jambo likishafahamika kiasi hiki, alafu unasubiri tena uende ukamatwe. Ukisubiri kwenda ukamatwe, maana yake kweli wewe ni mhalifu ambaye ulidhamiria. Kwa hiyo wasipoonekana watatafutwa kwa njia hizo za kisheria, lakini Mungu atusaidie katika hilo tuweze kusimamia hili, kwa sababu kweli hatuwezi kuendesha namna hiyo jamii, hatuwezi kuendesha nchi hivyo na kuua taasisi zetu kwa utaratibu kama huo. Yani wewe unachukua tu unapeleka nyumbani kwako, unachukua unapeleka kwako, wakati unajua ni cha watu wote. Kitu cha watu wote hugawanywa kwa ridhaa ya watu wote. Kwa hiyo huu ni ubadhirifu uliozidi.
Unaendelea kuangalia habari wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na mnaendelea kuangalia habari wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Gereza la mahabusu la mjini Sumbawanga linakabiliwa na tatizo la msongamano wa wafungwa ambao ni mara 4 zaidi ya uwezo wake licha ya majengo yake ya tangu miaka 92 iliyopita kuchakaa. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Uwezekano wa kupata madhara ya kiafya kwa wafungwa na mahabusu ndilo tatizo linaloangaliwa hivi sasa ndani ya gereza hili ambalo lilijengwa kuanzia mwaka 1927 enzi hizo za wakoloni, huku likikadiriwa kuhifadhi wafungwa 108 pekee, lakini hivi sasa lina wafungwa zaidi ya 400.
Ni takribani miaka 92 mpaka sasa. Uhalisia humo kwa kweli bado hujakaa vizuri.
Mikakati ya kuwanusuru wafungwa hao inaanzishwa na serikali mkoani Rukwa kwa kushirikiana na wadau ambao wanaanzisha ujenzi wa jengo jipya la gereza hili kando tu ya gereza la sasa, huku wakiomba wadau wengine kuunga mkono, na benki ya Posta inachangia mifuko 200 ya saruji yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3.
Msongamano ni mkubwa na hatuwezi kuendelea kuishi au kutazama jambo hili likiendelea. Ukiona kwamba wafungwa wanasongamana, wafungwa ni binadamu.
Wazo la kujenga Hili jengo jipya kwa ajili ya mahabusu limetokea kwenu. Ina maana ninyi ni viongozi makini mnaoangalia jinsi gani ya kukabiliana na changamoto zinazo fesi jamii ambayo inawazunguka.
Kuboreshwa kwa mazingira ya kuishi kwa wafungwa ndani ya magereza ni swala muhimu, kwani wao pia ni sehemu ya jamii na hakuna anayependelea kuishi gerezani. Yumkini kila mmoja anaweza akawa mfungwa kwa kufanya kosa kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Sami Kisika, Azam News.
Serikali wilayani Serengeti mkoani Mara imesema itamchukulia hatua kali za kinidhamu na kisheria mwalimu wa shule ya msingi Rungabure wilayani humo Godfrey Tarimo baada ya kujaribu kujiua kwa kujikata shingo kwa kutumia chupa kwa kile alichodai ugumu wa maisha. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu ameyasema hayo mapema leo ofisini kwake na kuongeza kuwa kwa sasa watamwacha mwalimu huyo aendelee na matibabu na kisha hatua stahiki zitachukuliwa.
Pamoja na jitihada zake za kutaka kujiua mwenyewe, lakini tunamwombea Mungu apone haraka. Lakini vyombo vya sheria, jeshi la polisi na vyombo vya sheria, mahakama vitafanya kazi yake. Kwa hiyo vitaona sheria inasemaje kwa mtu kama huyo.
Mwalimu Godfrey Tarimo alifanya tukio hilo Julai 3 mwaka huu. Amesema mahusiano mabaya na jirani zake pamoja na ugumu wa maisha ndio chanzo cha yeye kufanya hivyo.
Kuna baadhi ya jamii, wana jamii unaoishi nao, baadhi yao mazingira yaliyohusika inaweza kusababisha hata kama una hela, hata kama una nini, zile hela utaona faida yake. Ndio inaweza kapelekea wengine kunywa pombe, kuvuta bangi, kuvuta sigara, kutumia vitu vingine vingi vingi.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Nyerere DDH wilaya ya Serengeti Dr. Tano Arioba amesema walimpokea mwalimu huyo aliyepelekwa hospitalini hapo kwa msaada wa walimu wenzake pamoja na barua ya polisi ili apate matibabu katika jeraha hilo, ambapo hata hivyo alionekana kutopata athari kubwa katika mfumo wake wa upumuaji.
Alipokuja tukakagua jeraha lake, tukaona kwamba amejikata sehemu ya shingo kwenye koromeo, lakini tulipojaribu kukagua koromeo lake hakulikata, isipokuwa alikata sehemu ya juu tu, tukawa liko koromeo ni zima. Kwa hiyo uvutaji wake wa hewa sio mbaya, ni mzuri.
Kwa sasa mwalimu huyo anaendelea na matibabu ya jeraha hilo katika hospitali ya Nyerere DDH. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Katika hatua nyingine, tume ya walimu imeonya tabia ya walimu kufichiana siri baada ya baadhi yao kukiuka utaratibu na miongozo kazini, hasa wale wanaofanya vitendo vya kikatili dhidi ya wanafunzi. Kauli ya katibu wa tume hiyo hapa nchini Winfrida Rutandirwa inakuja katika kipindi ambacho walimu 7 mkoani Njombe wamefunguliwa mashauri mahakamani katika kipindi cha miezi miwili iliyopita kwa tuhuma za vitendo vya kikatili dhidi ya wanafunzi. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalimba.
Katibu wa tume ya walimu Winifrida Rutandirwa amerejea na kuelezea baadhi ya matukio ya kikatili ambayo yamewahi kutokea mkoani hapa ya wanafunzi kuadhibiwa kupita kiasi, akiwemo mtoto Hosea Manga ambaye anadaiwa kupigwa hadi kuumizwa uti wa mgongo na mwalimu wake wa hisabati.
Na waagiza walimu, maadili yanajulikana ya kazi ya walimu. Kila aliyejaza mkataba wa walimu alipewa nakala ya maadili na nidhamu ya walimu yanatakiwa iweje. Anawajibika vipi kwa wanafunzi, anawajibika vipi kwa mwajiri wake, anawajibika vipi kwa jamii.
Hofu ni kwamba mwanangu akienda shuleni anavunjwa hata mguu au anaumizwa. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini ya pili ni kwamba jamii tu yenyewe bado kunaweza kutokea mgongano kati ya watumishi walioko katika shule husika na jamii.
Katika mkoa wa Njombe yameripotiwa matukio kadhaa ya wanafunzi kufanyiwa ukatili na walimu ambao baadhi yao tayari wamefikishwa mahakamani. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema serikali inaweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka zinazotumika kusafirisha wananchi kwenda nje ya nchi kwa matibabu endapo uwekezaji utaongezeka katika sekta ya afya visiwani humo. Waziri Rashid ameelezea hayo mara baada ya kuzindua kitengo cha usafishaji damu kwenye hospitali ya Tawakal, akieleza kuwa mikakati ya kuimarisha miundombinu ya majengo pamoja na kuongeza vifaa tiba kwenye hospitali za serikali inaendelea kufanyika ili kutoa huduma bora za matibabu kwa wananchi.
Serikali inatoa kila fursa kuona sekta binafsi inakuwa. Na kwa taarifa yenu tu, mkurugenzi, jana tulikuwa tunapitia sheria na kanuni na taratibu za hospitali binafsi.
Tutawashirikisha tufanye review, tuone ni kiasi gani tunaweza kuiboresha ili iweze kuleta maslahi tunahitaji katika taifa letu, sababu sekta binafsi ndio engine ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi duniani kote.
Watu wengi wanakuwa wanapata athari za figo. Kwa unapokuwa umeshapata athari za figo, basi unajikuta kwamba unahitajika kufanyiwa matibabu hayo. Kwa sababu awali utakuta kwamba hospitali nyingi zinakuwa ziko congested, zina wagonjwa ni wengi eneo moja, na unapojikuta kwamba wengine wanapewa muda mrefu kuweza kufanyiwa kipimo cha matibabu hayo, inasababisha watu kuchelewa kupata matibabu, wengine kufika kipindi ambako hata ukifanya matibabu matokeo yanakuwa sio mazuri sana.
Ni Bernard Kitange huyo mkurugenzi wa hospitali ya Tawakal. Na sasa moja kwa moja tunajiunga na Jamal Hashim tupate utabiri wa hali ya hewa.
Barabara kabisa, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kila kwako nami Jamal Hashim wa saa 24 kuanzia hivi sasa. Takribani maeneo mengi ya nchi usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa kama inavyojionyesha, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla usiku tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa safiri, hali kadhalika wavuvi. Lakini hapo kesho sasa maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa tu maeneo haya ya visiwa vya Unguja na Pemba tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo yote haya pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Mji wa Arusha pamoja na Kilimanjaro kuna hali ya ubaridi ubaridi fulani hivi. Ukanda wa ziwa Victoria katika mji wa Bukoba hapa pamoja na Musoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo haya. Maeneo mengine yote yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa pamoja na maeneo mengine haya yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma hadi pale mji kasoro bahari Morogoro, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa mji wa Mbeya usiku hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi kutokana na nyuzi joto 10, hivyo kiwango hicho ni kidogo sana. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, kwako Rehema Salim kwa ajili ya kuhitimisha habari. Hadi wakati mwingine tena, alamsiki.
Na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inayotukamilishia habari wikendi kwa sasa, lakini hebu tujikumbushe habari ambazo tulikuwa nazo.
Tujue ni kwa njia gani tutanunua gesi yetu na mahitaji yetu ya gas kutoka nchi ya Tanzania.
Tanzania na Kenya kuanza kuuziana gesi ikiwa matunda ya mazungumzo ya marais wa nchi hizo.
Kwa leo nimehitimisha kazi ya kuuza mali zilizokuwa zimeshikiliwa kwenye godown hili.
Shirika la Nyumba limeendesha mnada wa mali za mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni na endelea kuangalia michuano ya AFCON ambapo mechi inayofuata ni Nigeria na Cameroon.